Bila kuwaletea mashengesha hawawezi kunielewa. Hapa duniani hapa kila mtu ana uzipezipe wake, ila tu kila mtu anasubiria kanyagwe ili aonyeshe uzipezipe wake. Ah, vifurugobe uso wakobe hawa nilishawaambia wahame kwenye nyumba yangu, hawataki kunielewa. Nyie vifurugobe. Eh, umo ndani. Hebu amka wewe, unalala unalala gani wewe? Unalala una maisha, una hela, unalala una hela kumpa kijumbe wewe. Unalala una hela kumpa kulipia mchezo. Nilishawaambia muhame kwenye nyumba yangu, mbona mnielewi? Niliwaambia mnilipe kodi yangu. Imepita miezi kadhaa hapa nasumbuana na nyinyi tu, kodi hamtaki kunilipa. Tangu muhamie kwenye nyumba, gundu limezidi kuongezeka. Mimi sipati pesa, mambo yangu yanaendelea bondeni. Mimi mnavyoniona na majukumu kibao na mashamba huko Morogoro. Vibarua inabidi niwatumie pesa wapate nao kutimiza majukumu yao. Haya, mimi natuma pesa na nini huko kwenye mashamba huko kwa vibarua? Ne? Ikiwa nyinyi makodi yangu hamtaki kunilipa.
Kwanza za saizi. Za saizi kwanza.
Hiyo salamu yako itanisaidia kitu gani tena? Nyamaza wewe. Wewe ikifika usiku unakoloma kama mashine. Mimi na wewe nani mwenye mamlaka kukoloma humu ndani? Wewe unakoloma hii nyumba yako.
Sasa unapopiga makelele kila mtu ajue kama mimi nadaiwa.
Ulichangia hata tofali humu.
Kwani wangapi wanadaiwa huko lakini unasikia watu wanapiga makelele.
Yaani unachamba ngenga alafu ikiwa nakudai. Nataka muhame kwenye nyumba yangu. Sitaki tena kumwona mpangaji kwenye kichumba.
Lakini si nilikwambia huu wiki.
Nyinyi nitawaletea ujela jela. Mimi ujue si, mimi mtoto, mimi muuni wa zamani, nitakuja na kufuli hapo nifunge asiingie mtu. Mkatafute pa kwenda kulala.
Ah, basi sawa, hii wiki nitakupa hela yako.
Nataka pesa yangu, sio wiki. Yaani ikifika jioni ile au kesho mimi nataka pesa yangu.
Sawa, hii wiki kuna michongo nasikilizia. Nikishatiki mimi nitakucall njoo ufuate hela yako.
Hakuna cha Mungu nisaidie wala Yesu nibebe. Mimi nachotaka pesa yangu ya kodi.
Hamna shida, na sitaki umzingue mama kumuona demu wangu.
Usinipangie masharti ikiwa nakudai.
Sawa.
Lipa kodi ndio uanze kupanga masharti. Tena usinipangie masharti. Mimi wewe ulichangia hata tofali humu kwenye nyumba.
Basi ameisha.
Sitaki kabisa mniletee mashengesha. Wakati najenga nyumba yenyewe hamkuwepo. Malupe wewe.
Lakini maisha ya ghadhabu, mtu unampa mchongo analeta ujinga. Ndio maana watoto wa mjini.
Ya nini kelele kelele za nini? Ya nini kelele asubuhi asubuhi kwenye nyumba yangu? Changu doa ulikosa ndoa we. Hivi wewe una wazazi? Mbona unaishi maisha ya kifuska sana? Bwanako tomboi, we mwenyewe malaya. Kodi humu ndani mnanisumbua. Nyinyi mmekuaje lakini?
Wewe nikaushie wewe. Yaani ungejua mitikasi yangu imefeli kabisa, sitaki kusikia kelele, sitaki kusikia chochote. Nataka niende bichi nikapate upepo wa bahari, usinivuruge.
Nyamsuba we. Tena hilo ndo ninaloliweza. Ikifika kodi yenu nyie mnaanza kunisumbua, oh, na matatizo, sijui kitu gani, hamuishi visababu sababu. Mwenzio nishampa vidonge vyake. Nilikuwa nakusubiri tu wewe. Nilishawaambia muhame. Nyie tangu muhamie kwenye nyumba, mmeitia kiza nyumba yangu, mmeitia gundu, nyumba yangu imekosa nuru. Pesa sasa hivi imekuwa ngumu kupata. Mambo yangu yote yameendelea bondeni.
Hivi nikwambie kitu, si tumekaa nyumba nyingi hapa mjini lakini hatujawahi kuona nyumba inagundwa haina riziki kama hii. Hatupati hela. Wewe unafikiri sisi tunakulipaje kodi kama si wenyewe riziki hatupati? Ah, wewe chuma ulete. Wewe utakuwa chuma ulete.
Kwenye ushangingi unaleta ushambenga.
Unasemaje?
Yaani nyinyi wenyewe ndio mwenye gundu, mje kusikilizia nyumba yangu ina gundu. Umo wapangaji washahamia kibao humu. Wanahama humu wanaenda kwenye majumba yao. Wanahama humu wako lelelele, telelele, ndelelele. Hii nyumba yangu sio shida zake.
Hapa.
Shida za kwenu nyie, mna mtandao mbaya.
Haya, tuache na mtandao wetu, sio shida zake bwanangu, hiyo hela yako atakupa.
Ndio nishawaambia muhame humu kama pame.
Yaani najuta kuongozana na wale watoto wa Kiswahili. Yaani Waswahili sijui wakoje rafiki yangu. Yaani mtu unamchukua na yeye akapate chochote kitu aweze kuishi anaita Uswahili. Malaya, malaya wafadhiliki, malaya hana mkole. Eh.
Lakini wewe nishakwambia mamkali, kila siku achana na wale watoto. Kwani unaongozana nao? Wewe kila siku nakwambia achana na wale watoto.
Wewe acha tu. Yaani hata sio muda wa kulaumiana. Eh? Manake pale mimi nilijua kuna vichwa vitano. Nikasema hawa niwape basi na wenzangu riziki. Wameenda kunigeuka. Nimerudi sina mia, nimeambulia pombe hivi ninavyokuambia njaa inaniuma.
Kwanza achana na wewe. Pungasese kaja hapa kaanza kuniwakia moto hapa. Naomba nimuondoke, naomba nimuondoke, muame hela mtoi. Kazi mnakaa tu hapa manuksi mnaniwekea kwenye hii nyumba. Nikamwambia tulia basi, ngoja mke wangu katoka, kaenda kutafuta riziki kidogo tukupe hata nusu. Sitaki hela nusu. Yaani ibidi nimdanganye hata wiki ijayo nitampa kakataa kagoma.
Sasa sikiliza. Hapa tumebakiza kitu kimoja tu. Umndani tena hapa kaliki. Tufanye mpango tutafute hiyo hela tuhame. Mimi ndo nishafeli.
Yaani hata sijui nifanyeje.
Alafu hiyo tabia ya kuniita mimi malaya, huyu nitakuja, mimi nitampeleka polisi. Mwache aje anengeneke.
Ah, kwa sasa hivi usimpeleke polisi kwa sababu ana haki, anatudai.
Sio mpeleke polisi wakati mwenyewe anatudai kwenye nyumba hii.
Hela kumpeleka polisi yenyewe ninayo hiyo na ulete.
Yaani mimi kwanza mimi siko sawa mke wangu, yani sihitaji chochote.
Subiri, polisi natembea kwa miguu.
Yaani mimi sipendi makelele yake, yani anaongea mtaani mzima, yani sasa hivi washajua kama mimi tunadaiwa kodi.
Sikiliza Simba.
Maana mimi sitaki bwana. Wewe naye unakaa na wale watoto sijui wanakusaidia nini. Ah, wewe ndo wale wale tuna sitaki mimi.
Ah, sasa Simba.
Ah, no.
Babe. Umeanza, bora unipe hizo hela tumalizane na huyu mama, mimi nimechoka. Eh? Manake kila siku makelele ya kodi, usilete yale mambo siku ile umeanza kusema oh, unaenda kumpa hela huyo mwanamke wako. Ushakolea Simba na kujua.
Amna bwana, mke wangu, nisikilize nikwambie. Mimi yule naenda kuongea naye tu, siendi kumpa pesa. Mimi naenda kwanza kule naongea naye, then narudi.
Hivi nikwambie kitu? Hakuna kitu kinaninyima raha humu ndani kama kodi. Yaani silali, sinywi maji, sikai, kodi imekuwa gumzo humu ndani. Mimi nimechoka Simba.
Kwa mimi uniamini au?
Yaani mimi siwezi bwana mambo hayo. Wewe kama vipi nipe hiyo hela mimi nimpe tu mtu tumalizane bwana.
Ah, wewe mwambie tulie basi, huyo mzee mimi nitampa hela yake.
Atulie vipi?
Hey, ya Mungu mengi ya kukuma yai. Nimesikia kila kitu masuala ya pesa hapo. Kwa hiyo wewe Sholo Kibwenzi, heri unaona hiyo pesa ukaonge huko mara yako aliyeshindikana kuliko kunipa mimi kodi yangu, si ndio? Nataka kodi yangu.
Hebu sikia mkali. Watoe hela pale kwenye kioo mpe hela yake. Mimi sitaki makelele makelele tena.
Nataka kodi yangu, kachukua choma ndani kachukua kodi yangu.
Anaenda kukupa na usinikelembeshe. Sishaenda kunaenda kukuletea au?
Wewe kelele wewe, vibega kwa ukaa kengele off time. Yaani mimi nadai kodi yangu, alafu nataka kuchamba ngenga. Hem, kanipe kodi yangu.
Ah, niache, usinishike, nitaenda kukupa kwa muda wangu sasa.
Nikuacha mimi nimekuoa.
Siendi. Siendi.
Unataka nikupige viganja mama mwenye nyumba?
Subutu.
Hebu nipe kodi yangu, usijifanye umechanganyikiwa, nipe kodi yangu. Sasa mpangaji wangu mimi nimekuita huku nyuma, kuna jambo la siri nataka nikwambie. Kuna mganga yuko huko mwisho wa upepo huko. Mganga huyo ni mkali hatari, alafu mimi nina shida naye haswa. Yaani kuna mdogo wangu baada ya kuzaliwa mimi, kuna mdogo wangu ambaye anazaliwa, huyo anafuata, amejifungua kachanga. Sasa inabidi nipate dawa inaitwa mvuje. Na hiyo dawa ya mvuje anayo huyo mtaalamu ambaye yupo huko mwisho wa upepo. Naomba nisaidie kama shilingi 50,000 tu ili iweze kunisaidia niende huko mwisho wa upepo nikapata hiyo dawa ya mvuje, alafu 50,000 tutakatana kwenye kodi.
Ah, kwanza hongera mamkubwa. Mtoto anakuita mamkubwa eh? Si ndio?
Kama unavyojua.
Aya, sawa. Sasa juzi tumetoka kukupa kodi kama sikosei. Na ile ndio ilikuwa hela yetu ya mwisho ndani. Hatuna hela nyingine yoyote. Kwa hiyo niseme pole ndugu yangu.
Wewe usijali, fanya tu kunisaidia hiyo shilingi 50,000. Unavyojua hapa ikishafika saa 8 nitakosa magari ya kwenda mwisho wa upepo. Nifanya kunipa basi mara moja, mimi niwahi kupanda magari hayo ndio itanisaidia kama nauli.
Sawa, basi nitakupa 15,000.
Yaani mimi nilijua watu wewe utakuwa huna hayo maokoto. Kwa sababu una date na tomboy yule. Hivi pesa unaanzaje kupata? Shepu kama nyumba ya udongo. Yaani wewe anayekunyima riski ni yule tomboy una date naye. Ungekuwa na baba saizi ingekuwa sio shida zako. Ungenipa hiyo shilingi 50,000. Hivyo huyo tomboy unamng'ang'ania wa nini ambaye anakunyima riski wewe? Huyo ndo anayefunga riski zako.
Huyo huyo unayemuona hana maana, nampenda hatari, nampenda vipi ndo usingizi wangu. Habibi, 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 kweli.
Mtula bwana kwanza mpangaji wangu. Fanya basi kunisaidia shilingi 20,000 tu, alafu tutakatana kwenye kodi yangu ya miezi ijayo. Fanya kunisaidia bwana mpangaji wangu, mimi mwenzio nachelewa, muda unazidi kwenda, nitakosa magari ya kwenda huko mwisho wa upepo.
Ah, kweli. Ngoja nikufikirie.
Yaani ana dawa kali yule, ngoja nije kufuata bwana hiyo hela. Ah jamani, nini mpangaji wangu shilingi 20,000 tu?
Mambo ya kufuatana fuatana nyuma nini sasa? Nishakwambia nakuletea, mtulia bwana.
Najua ukiingia huko ndani hadi ujipodoe utachelewa, mimi mwenzako nina haraka mpangaji. Nimekuita hapa nikupe mchapo. Toka lilitiandala hapa kuja kumfuata huyo kinyago wako. Huyo kinyago wako sijui alikuwa na mwanaume gani huko gesti, kamuibia iPhone, kamuibia pesa, huyo tajiri anamtafuta. Kashati ya hela naye kwa mapolisi wanamtafuta winja winja. Walikuja hapa wamekuta wewe upo na huyo kinyago wako hayupo. Watakuja muda wote. Sasa mimi nataka tu niwaambie, sitaki mashengesha kwenye nyumba yangu. Nimeshawachoka nyi wapangaji. Nyumba yangu hii imekuta ina gundu, lakini kila leo humu mara wa polisi aliishi mara waje wakina nani, yani tafarani.
Hebu ngoja kwanza. Wewe unapenda kuingilia kwenye biashara za watu. Usimwache mtu na maisha yake. Wewe shida yako ni hela au? Kwani pesa si alishakupa mke wangu hela ya kodi au?
Sijui unanielewa chokola. Humu ndani sitaki mashengesha ya mapolisi. Sitaki ushahidi kwenye nyumba yangu. Kama mnafanya mambo yenu ya magendo huko, msiniletee dhohari kabisa kwenye nyumba yangu. Sijui unanielewa wewe Simba?
Ah, sasa ni nini tena? Nataka tutumie nguvu au?
Unataka kupigana mwenye nyumba?
Ah, hebu niache, nimechoka kelele yako bwana.
Tomboy, njoo nakwambia. Tomboy, unataka kupigana? Haya njoo tupigane. Mimi napenda ugomvi kuliko kula. Mimi mwezio sipigi kuumiza, mimi napiga kuua. Njoo, mbona unakimbia? Yaani nyinyi kodi yenu isha tu muundani, muhame jamani, muhame. Ngoja nikufuate huko huko kwenye uleka. Mbona umefunga mlango? Fungua. He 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 he. Ya Mungu mengi ya kuku mayai. Hivi hawakenge? Si niliwaambia wafunge kamba zao. Kwa nini wanataka kushare kamba na mimi? Jamani, hawa hapo kama ndege utongwa, wanatoka kwenye mtama wanaingia kwenye uwele. Nilishawaambia sitaki kushare kamba na mpangaji wa aina yoyote humu ndani. Kwani hawanielewi? Nyie kenge? Hebu naombeni mje kutoa nguo zenu sasa hivi kabla maruani yangu hajanipanda kichwani, masubiani hawajasimama. Nashinda kununua kamba, mnajiendekeza nyani wakale nyie. Naombeni mje kuinuka, mje kuanua nguo zenu sasa hivi hapa. Mnajifanya mnisikie, ngoja niwafuate huko kwa mje kuanua nguo zenu. Mimi nitazidondosha chini nizichafue. Ngoja niwafuate hapa.
Yaani mimi nakujua Simba, umebadilika sana na una mwanamke wewe. Kwa sababu hizo message nilizoziona ni dhahiri kabisa naonekana ni mwanamke wako na hela unamtumia. Nimeona kwa asante nimepata. Ah, sisi tuna maisha gani ya kutuma tuma hela kwa watu sisi?
Sasa kitoto, hebu nisikilize nikwambie. Mimi pia haya maisha nimechoka. Unajua nimechoka nini? Haiwezekani mimi kila siku niwe nahangaika mwenyewe natafuta hela tu mwenyewe. Wewe unaenda kwa wanaume huko unarudi huna hata mia. Mimi nahangaika. Hao wanawake unawasema na watumia message, hao ndo wananisaidia. Sasa mimi nifanyeje?
Au sio? Kwa hiyo umeamua kuniletea propaganda. Yaani wewe unaniletea ngenga baridi. Yaani wewe kama umeamua kuwa na malaya wako endelea kufanya umalaya, alafu utazijua rangi zangu. Mimi mwenyewe mbona umalaya?
Kwani hebu sikiza kwanza, hebu ngoja kwanza. Kodi sijalipa.
Umelipa.
Sasa shida ni nini? Uli. Hebu niache na maisha yangu. Wewe ishi kwanza, kuanzia leo mimi najikataa.
Eh?
Wewe ishi mwenyewe na maisha yako. Mimi nimechoka haya maisha. Kwanza huyu mwenye nyumba kwanza anaongea sana, mimi mwenyewe nimechoka hizi kelele. Sina raha.
Yaani unataka kusemaje yani Simba? Unataka kusemaje?
Mimi nachotaka kusema kila mtu agawane, kila mtu achukue 50 zake. Chukua 50 zako na mimi niache na 50 zangu.
Ah? Kwa hiyo leo hii unanipa 50.
Mimi ndio hivyo. Ah, ndio hivyo nishakwambia kitu sitaki. Na ukiniona kuanzia leo niite Simba, sio baba mpenzi sitaki.
Au sio?
Niache bwana.
Ah?
Niache, ishi maisha yako.
Baridi. Hamna noma. Wewe si unaamua kunikataa mimi jua la sasa. Ai, hizi hapa hizi.
Mbona unacheza kwa ghadhabu?
Sasa nifanye nini?
Haya, si umeshakosa. Cheza taratibu. Huu ndio muda wako wa kuenjoy.
Ah, sasa wewe na
Hautaki kuwa na stress za mapenzi. Kama huyo tomboy wako kashaondoka, amekupunguzia mzigo wa dhambi.
alafu mimi sitaki kumsikia, naomba ucheze basi. Sitaki kumsikia kabisa kwenye masikio yangu.
Hutaki kumsikia wakati muda mwingine unajifungia kule unalia we. Unalia nini? Ukiona unaanza kumuwaza unatoka nje, tunacheza kitenesi hapa, stress za mapenzi zina go.
Huo mchezo unaendelea umeisha?
Unajua michezo hii inasaidia kupunguza stress za mapenzi. Alafu unatakiwa pia uanze na gym. Urudishe rotuba zako zilizopotea kwenye mwili wako, maana yule tomboy amekupa stress udugu wangu. Wewe mwenyewe mbona pambe mzuri tu.
Ya basi cheza au nipe mimi niendelee.
Sasa zamu yangu.
Cheza basi.
Unajizima data au ndo stress za tomboy zimeanza kukupeleka mbio?
Ah. Kwa heri. Naomba bwana nipe bwana nicheze bwana zamu yako.
Kweli nini?
Wewe.
Zamu yangu bwana.
We jamani punga nawe noso punga. No, no, no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.